Baraka isiyokuwa na kikomo huheshimisha mtu. Kila nyakati zote mwanadamu hutamani heshima. Ili upate heshima, lazima upate neema ya kuingia kwenye viwango vya baraka isiyokuwa na kikomo.
Yes.
Na hii baraka isiyokuwa na kikomo ndiyo ambayo inatengeneza mazingira ya mtu kuheshimika. Na niseme tena, baraka si vitu vinavyoonekana, bali baraka ni nguvu inayotengeneza upate vitu vinavyoonekana. Baraka si vitu vinavyoonekana, bali baraka ni nguvu inayotengeneza au inayokuwezesha kupata vitu vinavyoonekana. Haleluya. Kwa hiyo baraka sio nyumba, sio gari, sio fedha. Amen. Bali baraka ni nguvu inayokuwezesha au inayotengeneza nafasi ya mtu kupata vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama wale wamama wanavyojua, uchungu sio mtoto, bali uchungu ni nguvu ya kusukuma mtoto atoke. Haleluya. Labda nikiongea hivyo unaweza ukanielewa kwa haraka. Uchungu sio mtoto, lakini hauna namna ya kupata mtoto bila uchungu. Kwa hiyo uchungu ni nguvu inayowezesha mama kusukuma mtoto atokee. Kwa hiyo tunapoona mtoto tunajua kuna uchungu ambao umesababisha kusukuma mtoto atokee. Kwa hiyo wakati mama anatabika, kuna nguvu inayosukuma mtoto atokee, inamwezesha kupata mtoto, inamwezesha kupata kitu kinachoonekana. Lakini ule uchungu hauonekani, ila unawezesha mama kupata kitu kinachoonekana. Naongea na watu hapo. Ukimuuliza mama uchungu uko wapi, hawezi kukuonyesha. Lakini ukimuuliza mtoto yuko wapi, atakuonyesha. Ndio maana kusimulia uchungu kwa mtu inakuwa ni ngumu, lakini kusimulia mtoto inakuwa rahisi kwa sababu anaonekana. Kwa hiyo baraka ni nguvu inayosukuma vitu vitoke.
Amen.
Kwa hiyo kusimulia baraka kwa mtu si rahisi mtu kuelewa, lakini kusimulia nimepata gari ni rahisi, nimepata nyumba ni rahisi, nimepata biashara ni rahisi, nimepata fedha ni rahisi.
Yes.
Lakini hakuna fedha bila msukumo wa baraka. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuinua mtu au kufanikisha mtu, sharti akalishe baraka kwa mtu, sharti aweke baraka kwa mtu, sharti ampe baraka mtu.
Amen. Yes. Yes. Mm.
Mungu akupi gari, Mungu akupi nyumba, Mungu anakupa baraka.
Yes.
Baraka ikiwa juu yako itasukuma nyumba itatokea, itasukuma gari itatokea, itasukuma miradi itatokea, itasukuma nafasi ya utawala itaonekana, au chochote unachokitamani kitatokea.
Yes. Amen.
Itasukuma baraka ya uzao utatokea, itasukuma baraka ya ndoa itatokea, na kile unachotamani kitatokea.
Yes.
Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kujua umekaribia kupata ni uchungu wa baraka, ni nguvu inayokusumbua ya baraka.
Amen. Yes.
Mama anapokaribia kujifungua lazima asikie dalili za uchungu, anajua nimekaribia kupata, nimekaribia kupata.
Mm.
Kwa hiyo na wewe ni rahisi kujua huu mwezi ni wa kwangu, hii wiki ni ya kwangu, haya majira ni ya kwangu.
Yes. Dear.
Maana unasikia uchungu wa baraka, unasukuma vitu kutokea, unasukuma kupatanisha na watu, unasukuma kukutana na watu, unasukuma kwenda kwenye biashara, unasukuma kuanza miradi.
Yes. Oh, yes.
Ile baraka inasukuma vitu vitokee.
Yes.
Niko hapa kutabiri juu yako kwa habari ya mwezi wa sita, ya kwamba kilicho chema kitabaki, kilicho chako hakitabaki, kilichoshikiliwa hakitabaki, kilichokamatwa hakitabaki.
Yes. Amen. Oh, yes. Amen. Amen.
Amini, aseme amen kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna wengine mwezi wa sita tutalazimika mwezi wa sita wengine kuwawekea madripu ya uchungu wa baraka ili wazae.
Mm. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako, ikishindikana tunakuwekea drip Ili mradi kinachotakiwa kutokea kinatokea.
Yes. Amen.
Wapende wasipende kitatokea.
Oh yes.
Walizuia uchungu tutaurasimisha.
Amen.
Walizuia baraka tutairasimisha.
Amen.
Nasema kuna watu watarasimishwa na wataona mkono wa Bwana, na wataona msaada wa Bwana, wataona neema ya Bwana.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Amini aseme amen kwa jina la Yesu.
Amen.